Tina, hapa mjini shoga yangu. Nilishakwambia changamka, fursa ndio hii, unakaa kwenye mjengo mkubwa kama huu.
Fursa gani?
Baba mwenye nyumba nilishakwambia mweke hapa. Yaani ingekuwa ni mimi wewe. Ingekuwa sasa hivi habari zingine.
Hivi wewe unajua ukiwa kwenye nyumba za watu kuna mme, mke, unafikiri kutegatega vitu vinakuwa ni rahisi? Alafu mi huwaga sipendi mambo kama hayo.
Yaani wewe ushamba wako huo ndio utakurudisha kijijini kwenu. Nilishakwambia hivi, tumia mwili wako. Yaani kwanza una body nzuri, una shape nzuri wewe. Utumie mwili wako kumteka ule bwana. Kwanza mama nyumba yenyewe akae nyumbani muda wote. Kila kitu unafanya wewe. Unashinda nini kumkamata ule mwanaume kwa mweka hapa wewe ukamtumia?
Kwa kweli mi hiyo kazi mi siiwezi. Yaani mi siiwezi. Kazi zote mi kweli nitafanya, lakini katika kazi ya kutega watu, waume za watu, mi kwa kweli siwezi.
Yaani mjengo kama huu unajua kila kona. Unashindwa kufanya hivyo hicho kitu kidogo, ingekuwa ni mimi nimepata hiyo fursa. Ha! Bwana angenitambua mie. Yaani mimi ningekuta nishamweka hapa saa nyingi.
Abe?
Njoo.
Nani tena? Joni. Poa vipi? 15,000? Nimekuwa chocho stendi mimi. Sasa hiyo pesa gani? Ongeza hela bwana. Fanya 30 short time tumalizane chapu. Saa ngapi? Haya, nakuja basi. Andaa hiyo langu kabisa. Haya, poa.
Kama hutaki kumwelewa mtu, usimpe muda mwingi wa kumsikiliza, maana ipo siku utakuja kumwelewa.
Sijakuelewa dada, una maana gani?
Kesho anakuja ndugu yake na bosi wako. Hakikisha unaweka unadhifu kwenye chumba cha wageni.
Sawa dada.
Tina,
Abe?
ukimaliza usafi, naomba urudi tuzungumze.
Sawa.
Tina,
Abe dada.
kama upo, unapaswa kujua kinachokufanya uwepo hapa. Baki kwenye mipaka yako. Unamwona huyu dada uliyekuwa unazungumza naye hapo? Sio rafiki mzuri kwako hata kidogo. Nilitaka ujue tu, nimesikia kila mlichokuwa mkiongea. Akili za kuambiwa changanya na za kwako. Sijui umenielewa?
Lakini dada.
Tina, lakini ndio mwanzo wa ugomvi. Mimi nimetaka tu uelewe kwamba najua kila kitu. Sasa
Wewe ni nani? Wewe mtoto? Sasa wewe umekujaje kujaje hapa lakini
Unataka kunijua? Na ukishanijua.
Tina. Tina. Unafanya nini? Una nini?
Nani?
Huyo mtoto umemleta yeye ndani huko.
Mimi nasema kweli Nasema tu kweli, mimi nasema tu kweli. Ni kweli kapo katoto huku ndani. Mimi sisemi uongo, kapo katoto huku ndani mimi nimekaona.
Sikia nikwambie. Kwangu humu hamna mauzauza wala hakuna jini, sawa? Hebu twende ndani.
Mimi kwa kweli mimi ndani huku kwa kweli mimi siendi ndani. Ndani kuna kajini nasema kweli, mimi nasema tu kweli. Mimi sisemaki mimi uongo, mimi nasema tu kweli. Huko ndani kuna katoto kajini kapo. Kweli mimi nasema.
Tina. Twende ndani. Hebu twende bwana.
Baby.
Oh. Mm.
Hai, mbona unashangaa shangaa tafikiri sio kwako. Za asubuhi kwanza.
Ah, salama.
Haya, ulikuwa umelala hapa. Maana nimeamka usiku na kuropuka sikuona. Naingia bafuni, labda uko bafuni haupo. Nakuja hapa sebuleni usiku na kukuta umelala tena unakoroma kabisa. Nikaona nikuache. Ah, shida nini mpaka unaniacha peke yangu ndani? Mbona sikuelewi? Wewe ndio uko unaongea na nani?
Ah. Mke wangu. Nikuache peke yako.
Kwa hiyo uko umelala hapa?
Mimi sielewi yaani paka unaniamsha hapa nahisi niko kwenye usingizi mzito sana. Ah, yaani sielewi ya kwanza hapa nimefikaje na nimelalaje, na kati mara mwisho nakumbuka nilikuwa nimelala ndani.
Hapo sasa ndo unanichanganya.
Yaani hata mwenyewe sielewi chochote mpaka sasa hivi. Tumegombana.
Mimi nilikuwa nimekasirika, nikasema una sababu zako za kukimbia kimbia.
Kwa nini sikuja kuniamsha?
Sana kwa mchaji mtu umelala. Imebidi tu nikuache ili asubuhi nikuulize sababu nini ya kuniacha peke yangu chumbani, wewe uje ulale hapa.
Mke wangu mwenyewe hata sielewi. Usingizi mzito umenikamata. Yaani mpaka unaniamsha hapa sijui nini, sielewi nifikaje.
Nitaanza kukufikiria vibaya.
Kwamba nafanya nini?
Labda unanicheat.
Kwa akili zako ziko sawa wewe. Na kuchitina nani?
Sasa mimi nitajuaje yuko nini niache chumbani alafu uje ulale hapa? Mimi nitajuaje? Yaani kama labda umeenda huko umeshachepuka alafu umeshindwa kurudi huko umejisahau kalala hapa, nitajuaje?
Na wewe ujiongeze na chepuka kutumbuazi.
Jamani. Kwa watu wanachepukaga wamevaa nguo.
Ah, wewe na akili zako ziko sawa. Saa ngapi sasa hivi? Saa ngapi?
Hey. Kwa sababu upande wako, lakini ingekuwa ndo kwa upande wangu, sijui ingekuwa.
Yaani kingebadilika nini kwa mfano? Si umelala hapa? Makusudi au bahati mbaya?
Fanya.